Sana Lord Bishop, nitakuwa mfupi wa maneno pamoja na viongozi wote wa kanisa, the People's Deputy President, our Reverend Dorcas, viongozi wote, hamjambo, our God is good and all the time. Mimi nafurahi sana kwa kunipa nafasi hii. Nilikuwa mbunge wa Limuru kwa tamu mbili na sasa bado nawania tu, lakini tuko pande ya DCP. His Excellency alinipatia kiti ya kuwa deputy chair wa DCP na ndio nimekuja hapa. Rafiki yangu ambaye tunafanya kazi sana na yeye katika chama, huyu anafanya kazi ya chama nyingi sana, akaniambia anafungua ofisi na nikasema leo nitasoma hapa na tufungue the first office, na umefungua mbele yangu kule Limuru. Lakini we are happy. Nimukenete he kaundu ngwendaga kuga, Your Excellency, nĩmũronire ciana nĩ iraimirwo mbia cia kĩgerio, mũroiga ciana nĩ iroragwo anake gũkũ, which is very bad. Sasa amewachana na wale wakubwa, ameenda kwa shule na akasema pesa ya vijana na watoto wetu kufanya mtihani zitolewe. Pesa zinapelekwa wapi? Wanachukua 2.5 billion wanapeleka Haiti, ndio vijana wetu waishi huko, wanarudishwa wakiwa maiti. Ũhoro ũcio nĩ mũkwenda? Nĩ mũronire akĩũraga ciana igathikwo? Ĩyo nĩ njohi acokia. Ici nĩ iria nini rĩu rũciũ rwitũ arenda kũnina. Ũhoro ũcio nĩ mũtũgwĩtĩkĩra? Si tumekataa? Kwa hivyo wewe Kasongo, tafadhali peana pesa ya kufanya mtihani na wacha kupeleka pesa yetu nje. Asanteni sana, nashukuru sana Bishop. Ona niĩ no ndĩũka ndĩ mũrata wa mũthuri ũyũ, ĩĩ, na ngoragwo ndĩ mwaki mũnene ũrani ũguo ndĩrĩũka gũthoma gũkũ twĩ nake because we are doing very good work. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa, asante sana. Kabla sijaita wabunge pia wa angalau muone nyuso zao na seneta wasalimie dakika moja moja, kwa sababu leo ni siku ya nataka tuwatembeze Gatanga,